Ya mtazamaji wa MCL Digital, ni uwanja wa Julius Nyerere wa kimataifa. Tupo na Eliuter Mpepo, mchezaji wa kimataifa wa timu ya taifa ya Tanzania. Bwana, kwanza pole na safari.
Shukrani sana.
Umewasili?
Ya, nashukuru Mungu nimewasili salama.
Ulipitia Ndola au safari yako ilianzia wapi?
Nimeanzia Ndola, Kenya, Kenya hapa.
Hii ni mara yako ya pili Mpepo unapata nafasi ya kuitwa timu ya taifa. Ulijisikiaje ulipopata call up kwamba unahitajika kuja kuitumikia taifa?
Nilifurahi sana kwa sababu ni nafasi pekee kwa kila mchezaji ambaye ni Mtanzania, kwa sababu timu ya taifa ni ya Watanzania wote. Kwa kila mchezaji ambaye ni Mtanzania nafikiri anatamani kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Tuizungumzie kwanza mara yako ya kwanza sasa, ulivyopata nafasi ya kuitwa timu ya taifa, na nakumbuka ilikuwa ni wakati wa mechi ya kirafiki dhidi ya Rwanda kama sikosei.
Hapana, ilikuwa ni kwa ajili ya kufuzu Kombe la Dunia nafikiri Qatar na Na Burundi ya.
Burundi. Ulipokeaje na ilikuwaje?
Nilifurahi, kiukweli nilifurahi sana kwa sababu naamini ilikuwa ni wakati sahihi kwangu kuitwa, na mwalimu aliona ni wakati sahihi kwangu kuitwa. Namshukuru sana mwalimu na nilifurahia sana sana. Ni kitu ambacho kiukweli kwa mchezaji yoyote kuitwa kwenye timu ya taifa, hasa kwa sisi wachezaji ambao tunacheza nje, inakuongezea kitu kingine cha ziada, inakuongezea kujituma, inakuongezea na ni kitu kikubwa kiukweli kwa hasa sisi wachezaji tunaocheza nje, yeah.
Ulikuwa na contact kati ya wewe na mwalimu Etienne ama kulikuwa na watu wengine ambao ulikuwa unawasiliana nao wa shirikisho la mpira wa miguu nchini?
Watu kwa swala mawasiliano ni watu wengi sana ambao unajaribu kana kuwasiliana nao, lakini mwalimu ni mtu ambaye anakaa anafuatilia sana maendeleo ya mtu kila siku. Alikuwa ni mtu wa kuuliza maendeleo yangu mara baada tu ya kupewa timu. Alikuwa ni mtu wa kuuliza maendeleo yangu, amekuwa akiniuliza mara nyingi mechi zangu ninazocheza, amekuwa akizifuatilia sana. Niwe nimepoteza, tu tumeshinda, niwe nilicheza, niwe sikucheza, amekuwa ni mtu wa kuniuliza sana mara nyingi, anafuatilia sana. Yeah.
Taarifa za mwalimu Etienne kupewa timu kwa maana ya kuwa kocha wa moja kwa moja tofauti na wale ambapo alikuwa anakaimu nafasi ya Emmanuel Amunike, ulizipokeaje?
Nilifurahi kwa sababu ni mwalimu aliyenipa nafasi. Siku zote mtu anayekupa nafasi lazima umfurahie. Kwa hiyo, lakini pia ilikuwa ni mategemeo yangu kwamba mwalimu angepewa timu kwa sababu alifanya vizuri wakati ambao alikuwa amepewa timu kwa muda, alifanya vizuri na timu, lakini ilikuwa ni mategemeo ya kila Mtanzania kwamba mwalimu angepewa timu kwa sababu ni safari ambayo yeye alikuwa ameianza vizuri. Yeah.
Mpepo, ukiangalia Samatta hivi karibuni niseme kila Mtanzania alikuwa anamzungumzia anayefuatilia soka kutokana na performance ambayo alionyesha kwenye mchezo wa ligi mabingwa Ulaya kwenye uwanja wa Anfield dhidi ya Liverpool. Mchezo uliopata nafasi ya kuangalia?
Sikupata nafasi ya kuangalia kwa sababu nilikuwa safari, lakini nilikuwa najaribu kufuatilia mitandaoni. Yeah.
Ulipata nafasi ya kuongea na Samatta baada ya ule mchezo?
Yeah, nilimtumia message kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi huwa tunaongea kuhusu masuala ya mpira na sio mpira tu, na ushauri nje ya mpira, kwa sababu yeye tayari ni kaka na ni mtu ambaye ameanza mpira muda mrefu na amecheza mpira kwa mafanikio. Sio amecheza tu, anacheza kwa mafanikio na mafanikio yanaonekana. Kama Watanzania tuyaoni, basi watu wa nje wanayaona. Lakini pia imekuwa ni faraja mimi kwa kule niliko, kwa kile anachokifanya kimekuwa kina mchango mkubwa sana kwa sababu kinaonekana. Yeah.
Imekupa kiu kiasi gani ya kutamani kupiga hatua zaidi?
Kiukweli hakuna kitu rahisi, ni kujituma. Watu wanamuona Samatta kwa pale alipo kwa kuamini kwamba ana kipaji. Sio kipaji pekee, ni zaidi ya kipaji, kwa sababu kile tunachokiona uwanjani, nyuma ya pazia kuna kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kile kilicho nyuma yake ndicho kinachomfanya afanye vile anavyofanya. Kwa hiyo na sisi wengine tulioko nyuma yake tunapaswa kujituma ili kuweza kufikia pale alipo, kwa sababu watu wa nje ama Watanzania wanaangalia final product, lakini nyuma ya ile product ni nini kilichopo, ndio kitu ambacho anakifanya Samatta. Yeah.
Tukizungumzia sasa soka la Zambia, ukiangalia na namna ambavyo wewe tayari una uzoefu wa kucheza ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu umefanya vizuri ukiwa na Prison, umefanya vizuri ukiwa na Singida. Ushindani wa soka la Zambia ukiwa ukilinganisha na Tanzania?
Ushindani wa soka la Zambia ni mkubwa kwa sababu wana professionals wengi. Sidhani kama professional anaweza kaenda kucheza nchi za watu hana uwezo. Tunaona ligi ya Uingereza ina ushindani kwa sababu ina wachezaji wengi wa nje. Kwa hiyo na Zambia ina ushindani sana kwa sababu ina wachezaji wengi wa nje. Timu nzima inaruhusu kusajili wachezaji wa nje. Kwa hiyo ni ligi ngumu, sio ligi rahisi.
Mahusiano yako yakoje na Watanzania wengine ambao wanacheza ligi ya kule ikiwemo Maguli ambaye yupo kule, Hassan Kessy, mahusiano yako na wao ikoje?
Nimekuwa karibu sana na Kessy na Maguli nimechat naye mara nyingi, lakini nimekuwa karibu sana na Kessy kwa sababu Kessy alinitangulia kule na Maguli amefuata nyuma. Ingawaje Maguli sio mara ya kwanza kucheza ligi na sio mara ya kwanza kwenda kucheza professional. Kwa hakiwezi kuwa kitu pengine cha ajabu kwake kujua kwamba pengine Mpepo ama Hassan yuko kule. Uhusiano wetu ni mzuri. Pale tunapokuwa na jambo la kudiscuss kama Watanzania, tunalidiscuss kama Watanzania.
Novemba 15 Mpepo, kuna mchezo muhimu kwa Watanzania wote, kwa maana mchezo kwenye nafasi ya kufuzu kwa fainali za mataifa Afrika dhidi ya Equatorial Guinea. Una kipi cha kuambia Watanzania? Nini watarajie kutoka kwako?
Cha kwanza, hii ni timu yao. Timu ya taifa ni timu ya Watanzania wote. Kwa hiyo kikubwa tunachokihitaji kutoka kwao kama kawaida ni wachezaji wa 12. Wajue kwamba timu ya taifa ya Tanzania inaenda kucheza na Equatorial Guinea. Wasiwe na ile hali ya kwamba sijui mchezaji gani mchezaji, hapana. Tunakwenda kucheza na Equatorial Guinea. Tanzania inakwenda kucheza na Equatorial Guinea. Waje kutusupport, waje kutupa hamasa. Sisi ndani ya uwanja tutajituma kadri ya uwezo wetu ili tuweze kushinda, kwa sababu lengo ni kushinda. Wachezaji 11 ndani ya uwanja wakishinda ni Watanzania wameshinda. Itaandikwa Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania imefanyaje? Imeshinda. Kwa kikubwa ni kwamba wajitokeze kwa wingi, tuje kupeana hamasa. Sisi ndani ya uwanja tutumie nguvu, wao nje ya uwanja watumie nguvu kushangilia ili tuweze kushinda. Na imani lazima tushinde.
Shukrani.
Shukrani sana.
Subscribe MCL Digital.